Na kuwafundisha wakaweza kutengeneza vitu hivi ambavyo kwavyo tutajifunza mengi. Tunaomba baraka zako ziendelee kuandamana pamoja nao, lakini ziandamane pamoja na sisi pia. Twaomba hayo machache na hata mengine utupe kwa neema yako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi kwa sala na nyimbo ambazo zimeimbwa hapa, nipende kutangaza rasmi kwamba maonyesho haya ya kina mama yamefunguliwa katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usharika huu wa Kingereka, hasa idara hii ya wanawake, kwa jinsi ambavyo wanajitahidi, kwa sababu tunajua wakati huu wamama wanakimbizana na maisha kutafuta kipato kwa ajili ya familia, lakini neema inavyopatikana wakawepo pia kanisani ni jambo zuri, na waliofanya wamefanya mazuri, ni jinsi ambavyo tulikuwa tumeelekezwa mambo ya vyakula vya asili, mbegu za asili, tunu na ujasiriamali na miche ya asili, na wamejitahidi. Letu sisi ni kuwatia moyo waendelee kumtumikia Mungu. Maoni, yani hata hapa niseme ukweli, kuwashauri jinsi ambavyo wako vizuri ni vichache sana. Wako vizuri kwa sababu ni wazoefu, hawana shida. Nusu wako zaidi ya, wana alama zaidi ya 70, 75 mpaka 80. Ziko juu hapo.
Ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni katibu wa idara ya wanawake usharika wa Kingereka. Leo hii tumeonyesha vyakula vya asili kanisani ili kurudisha ile asili yetu, maana tunaona kwa Mtanzania asili inapotea, na ndio maana tukawakumbusha washarika wa Kingereka kwa habari ya asili.
Amen. Amen. Sasa kabla hatujaendelea chochote, nataka niwaombe. Ibada ya asubuhi wamefanyaga vizuri, wanakiana kuanzia viti hivi vya mbele.
Tumeandaa vyakula vya asili, kulikuwepo kuna mtori, tuna kiburu, tuna kitalolo ambapo ni chakula kinachopikwa kwa mboga za majani, unaweka ndizi kidogo, unaweka maziwa kidogo.
Na katika sharika zote za dayosisi yenu, vijana ndio wanaokaa mbele. Mimi nashangaaga hata tena mnawapa wazee mateso makubwa kuwasukuma kule mbele.
Hiyo ndio asili ya Wachaga. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Na katika mlo huo pia tukaweka na mboga za majani, maana katika mlo lazima ukamilishe na majani, na mboga za majani ukamilishe na matunda.
Sasa nasema hivi, kule nyuma wote na mtumie sauti ndogo tu ya kutosha kusikika msikie wengine huku mbele, ili tuweze kuwasiliana kwa karibu.
Na yote haya tumeweza kuyafanya ili kukumbusha jamii kwa habari ya kula mlo kamili kwa afya njema.
Mtu anayekaa nyuma wakati wote anapoteza 30% ya hotuba.
Kama alivyosema mama katibu, na mimi nijitambulishe, ni makamu mwenyekiti idara ya wanawake.
Hii ndio huduma kabisa. Asanteni vizuri, asanteni.
Lengo la maonyesho haya ni alivyosema mwenzangu kwamba ni kudumisha asili, na madhumuni ya kufanya hivi sio kuonyesha tu na kuishia hapa, bali lengo ni kuhakikisha kwamba washarika wa Kristo na jamii kwa ujumla inarudi kwenye asili ili watu waweze kula vyakula vya asili, tuepukane na magonjwa ambayo kwa sasa hivi ni changamoto katika jamii yetu.
Antifoni na Zaburi ukurasa wa 294 kwa 398, kitabu kidogo 294, kitabu kikubwa 398.
Kwa hiyo ndugu wapendwa, karibuni turudi kwenye asili, tule vitu ambavyo Mungu ametupa vya asili na sio vitu ambavyo vimechakachuliwa.
Zaburi ya sikukuu ya mavuno.
Karibuni wamama, kuonyesha tu leo na kumaliza, bali tutaendelea kupika na kuviandaa kila Jumapili kwa awamu awamu. Lakini pia tunaamini pia kule nyumbani wamama wataendelea kuvifanyia kazi na kuvipika. Asante. Na tunawaambia wamama wachanga wakaribie kwenye idara ambapo kuna hazina kubwa. Wanasema old is gold. Wafike wajifunze ili waweze kutunza familia zao. Asante.
Hizi ni kweme, zinafaa kuchoma, lakini unaweza ukala hivi hivi zikiwa kavu. Unapasua ndani yake unakuta kuna kitu fulani kama mafuta. Kwa hiyo unazitafuna, unaruhusiwa tu kutafuna, na zinasaidia hasa kwenye vidonda vya tumboni. Lakini hapa tuna njegere ambazo ni za kienyeji, mbegu za njegere ambazo ni za kienyeji, zinafaa na zenyewe kutengeneza chakula, lakini nazo ni chakula cha asili. Watu wengi sasa hivi wanatumia za kisasa, lakini hizi ni za asili zaidi. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba turudie yale mambo yetu ya asili. Lakini hapa kuna ndizi zilizokaushwa. Kwa Kichaga tunaweza kusema mangolo yaliyokaushwa kwa jua. Kwa hiyo ni nzuri, nazo zinasagiwa kwenye unga wa watoto. Mtoto anapata lishe na virutubisho vizuri kwenye hizi ndizi ambazo zimekaushwa. Ni pamoja na hizi, lakini hapa tuna boga. Boga nalo linasaidia hasa boga ukila ndani, ukipasua boga ndani yake kuna mbegu ambazo zile. Lakini pia tuna mahindi yale ya zamani kabisa ya kienyeji tuliokuwa tunatumia zamani. Watu wengi sasa hivi.
Hiki chungu kinapika chakula inabaki na uasilia wake kabisa. Kama tulivyomenya ile ndizi ina nambo, kwa Kichaga ni ndizi ya mtori. Unapikia mtori hapa, unanukia vizuri, unaweka na nyama nzuri, unapika, unapekecha, inanukia vizuri, nyumba nzima unasikia kila mtu anatamani kunywa huo mtori. Ndio maana unaviona vyeupe hivi, sio kama ni chokaa, ni yale maganda ya ndizi, sio chokaa. Hivyo hivyo hata hiki chungu tumepika hapa kitalolo. Kitalolo tunachota na upawa huu, ili tusije tukakangua hiki chungu kikatoa ile udongo. Unavyoona upawa ni mzuri, ni wa kienyeji, ni kitu cha mbao, uluko. Kwa Kichaga inaitwa uluko. Sisi Kiswahili tunasema upawa, lakini Kichaga uluko. Unachota hapa, unachotea kwenye bakuli kama unavyoona huu mtori hapa. Unachota namna hii, unamimina hapa kitalolo. Kitalolo ni chakula kizuri cha kienyeji. Baba, mama, watoto, kama mtu yoyote amechoka, kina ubaridi mzuri. Ukila unasikia raha, utakumbuka kumbuka mambo ya pombe wala nini. Hiki kinarudisha afya kabisa na heshima inakuwa nyumbani ukinywa kitalolo. Hivyo hivyo unavyoona hivi viungu vyote hapa, kila kimoja kina kazi yake. Hiki na chenyewe tulipika kiumbwe, yaani kiburu. Hicho kiburu kwa Kichaga kinaitwa kiumbwe. Hiki kiumbwe kinachotwa pia na upawa huu wa mbao. Uluko. Unachota kiumbwe ni chakula cha kienyeji, marage, ndizi ng'ombe na ndizi mshare kidogo. Kile ni cha asili kabisa kama unavyoona. Unaona hiki ndo kidewa, ndo asili yetu hii. Hiki kidewa hata ukishamaliza kula, ukirudia chakula kingine utasikia sikia harufu kama hizi bakuli zetu za mipira wala nini. Na hiki hakitoi sumu, maana bakuli ya mpira ukinywa chochote kule kinayeyuka, ile rangi inaenda kwenye utumbo, lakini hiki hakitoi rangi yoyote zaidi ya kubaki kuwa mbao. Hivi ndio vimelea wazazi wetu na sisi tumerithi kwa wazazi wetu. Oshonluye lukore shonga tata asili, tata wa bibi. Kiumbwe lune, lule makurukuru, lule kitalolo, lune na nyanyi. Nyanyi. Lwammeheta findo fya kufya kashala, lwammenda na findo fya kisasa luke kiidi mawanafo. Wote turudi. Naongea kwa Kiswahili sasa ili wajue, maana kuna tayari Wachaga wameshaoa mtu ambaye si Mchaga.
Tusome kitabu cha Ruti.
Turudi tusome kitabu cha Ruti ili turudi Eden. Turudi kwenye asili ya uasili wetu sisi Wachaga. Tumepoteza na watoto wanashindwa kujifunza Kichaga, wanaanza kuiga, alafu mwisho wa siku tunaona ni mambo ya kisasa ambayo hayapendezi. Ukimpa mtoto chakula kwenye hiki kidewa hata sahau. Hata ukilamba, ngoja niwaonyeshe, unaona hata ukifanya hivi kama unavyoona, hakibaki baki na mafuta, kinabaki kuwa safi kabisa.
Nshakekha kwa Kishomba nambo mwose mumanye. Yaani nimeongea kwa Kimachame ili yule baba mwenye mke ambaye sio Mmachame ajue nimeongea nini. Na asa wandu wandumi osho mbose luye kunu ngundentairua.
Vyakula vyetu vya asili, sidhani kama katika hii Tanzania tunatofautiana sana. Kila sehemu ina asili yake. Kwa mimi natokea mkoa wa Mbeya. Mbeya na Kilimanjaro hawana utofauti wa vyakula. Ukiangalia kama chakula hiki cha kitalolo pia Mbeya kinapatikana. Ukiangalia chakula hichi cha kibulu kinapatikana kwetu, tunaita ikisiesie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hata hii chakula ya uyoga. Uyoga ni mboga nzuri sana na inatengenezwa kwa ajili ya chakula cha familia. Unatengeneza kama mboga, Unaweza ukarosti ikawa kama nyama ya kuku, unaweza abakamu bangu abapare aba mkoa wa Kilimanjaro, nguti turejee Edeni, maana huko kwa kuliko ifindu ifikiala atupelile abapelile ba Adamu na Eva. Karibuni sana.
Naitwa Fidesi Swai, ni mkulima wa uyoga. Hili kama unavyoliona ndio shamba la uyoga.
Shamba hilo.
Hili ndio shamba lenyewe la uyoga. Kwa hiyo uyoga hatuoteshi kwenye ardhi kama mazao mengine. Kuna mchanganyiko wa magunzi, maranda, sawdust zile na masago ya mgomba. Tunaroweka magunzi, tunaroweka kwa siku 21 na maranda kadhalika tunaroweka kwa siku 21. Baada ya kuroweka kwa siku 21 tunayapika, tunayabandika jikoni, tunapika. Tunayapikia kwenye drum. Lakini ile drum chini tunaweka maji kama lita 20, alafu tunaweka stendi kama ile stendi ya kwenye friji, ile stendi inaweka chini ya friji, tunatumbukiza ndani ya drum, alafu tunapanga hii mifuko ikiwa tayari tumeshaweka nini? Tumeshaweka hayo masazo ambayo ndo shamba lenyewe. Baada ya kupoa kwa saa 24, baada ya kuyatoa tunayapika kwa masaa 3. Yaani tunapika na mvuke kuua wadudu, kwa sababu mbegu ya uyoga ni fungus. Kwa hiyo wadudu wanafuata ile fungus. Kwa lazima tuwaue wadudu kupitia moto. Na baada ya hapo masaa 24 ikishapoa, tunakuja kuweka mbegu. Mbegu ambayo ndo mbegu yenyewe ya uyoga. Tunakuwa na ile shamba tayari, lakini baada ya masaa 24 kupoa tunaweka mbegu. Na ile mbegu ni fungus pia, lakini fungus inayobebwa na mtama au ulezi. Kwa hiyo tunaweka kijiko kimoja upande huu na kijiko kingine upande wa pili. Alafu tunafunga kama unavyoona hivi. Tunapokuwa tumeenda kuchemsha, tunachemsha ukiwa umefungwa hivi. Lakini sasa kuweka mbegu tunafungua hapa na hapa. Tunaweka kijiko kimoja hapa na kijiko kingine hapa. Alafu tunafunga tena. Tunaweka kwenye chumba cha giza. Chumba cha giza kabisa ambacho hakina mwanga hata kidogo. Kwa siku 21. Baada ya siku 21 tunakuta sasa umeshatanda hivi. Hivi ndo ukishamaliza kutanda hivi, tunautoa tunaweka kwenye chumba cha mwanga. Alafu tunachana kidogo huku na wembe na huku. Baada ya siku 7 baadaye unaanza kutoa kama tunavyouona umeanza kutoa. Hapa hamna stage ya kwanza. Hii ni kama stage ya pili na hii ni ya tatu. Tayari tulisha uchuma tukaukausha. Kwa hiyo hapa ni uyoga ambao tayari umekauka. Ukilichunguza hili hapa utaona tayari lishachumwa, sio mchumo wa kwanza. Utaona kama hapo ulishachumwa, hapa ulishachumwa, hapa ulishachumwa. Kwa hiyo sio mchumo wa kwanza. Wakati unapotoa mchumo wa kwanza, unaweza ukaingia kwenye banda ukakuta huko kama maua umetoa kila mahali. Lakini baadaye unaendelea kutoa kwa muda wa miezi 6. Tutaendelea kuchuma hapa kwenye ile shamba.
Kwa mbegu zile zitadumu kwa miezi 6 Kwenye shamba hili.
Hapa kwenye shamba. Ndio.
Na je, kuna nini kinasababisha pasiwe labda na eneo maalum? Ni kwa sababu ya hiyo fungus au ndio utaratibu wake kwa kilimo hichi cha uyoga?
Kwa kilimo cha uyoga kinalimwa ndani, yaani ukishaweka hivi unaweka ndani kwa sababu ya bakteria. Ndio maana tunayachemsha ili kusamaralize, kutoa wale wadudu. Kwa hiyo lazima uweke mahali ambapo wadudu hawataingia, maana hii ni fangasi inapendwa na wadudu.
Okay.
Nauza rejareja. Soko la uyoga ni kubwa sana la kuuza jumla, lakini nauza rejareja kwa sababu napenda Mtanzania mmoja mmoja ale uyoga kwa faida ya afya yake. Maana sisi tunalima tunawauzia wenzetu wazungu, wanajua faida za uyoga ni nini. Kwa hiyo wale tunawapa tiba, lakini sisi tunaendelea kula nyama na vitu vingine ambavyo vinaleta maradhi katika miili yetu. Kuwaelimisha Watanzania wenzangu wale uyoga sasa hivi unapatikana kila mahali, unalimwa mikoa yote ya Tanzania. Simu ni 0759 56 74 56. Karibu.
Mwenyezi Mungu ambaye ametupa zawadi ya maisha, lakini ametupa kibali kufanya kazi hizi za idara ya kina mama, idara ya wanawake na watoto katika usharika wetu. Kipekee shughuli hii inamaanisha kwamba kuna kazi ambazo zinawekwa na mpango kazi wa jimbo ambao unatekelezwa na idara ya wanawake na watoto usharikani. Pekee mimi siku ya leo naiona ni siku nzuri, siku ya utukufu, siku ambayo wamama wanaonyesha vipaji na karama ambazo Mungu ameweka ndani yao. Lakini pia kuwaonyesha washarika zile kazi ambazo tunafanya siku za kwa siku tunapokutana.